Watumishi wa Mungu. Kwa mfano kuna wengine unakuta unaenda pale, ameenda mtu anamuombea, ile anamuombea kwamba aliyekufanyia hivi labda ni shangazi yako au ni mdogo yako, alafu anaambia vipi, nimuue au nimuache?
Nao ni mwache.
Na anakusisitizia kabisa kwamba hata Biblia imeandika kwamba mchawi hatakiwi kuishi. Alafu ukishakubali tu amuue, anafanya maombi pale na ukirudi nyumbani unakuta ndugu yako yule amekufa. Umeona?
Yaani unajua mimi ninavyoelewa haya mambo ni concept. Yaani tuseme kama vile mtu atakwambia kama ilivyokuwa ushauri zamani kwamba sisi kwenye mila yetu tunafanyaga hivi, tunafanyaga hivi na hivi na hivi. Alafu baadaye kweli unakuta kitu kinatokea. Si kwamba dini zote zinatumia Roho Mtakatifu au mtu akiwa anamtaja Yesu kwamba anamaanisha kwamba kweli ni huyu Yesu wa mbinguni. Kuna watu wana Yesu wao. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwamba unajua sijui umefanya hivi na hivi, alafu baadaye nakutamkia laana au kwamba ndugu yako sijui ndo anayekuroga, kwa hiyo tutamuua. Hiyo sidhani kama ni kazi ambayo ilikuja kwenye neno. Unajua sisi tumeambiwa tufanye kazi zile ambazo Yesu alifanya. Kwa kitu ambacho alikifanya tufanye hicho, ambacho hakufanya tusifanye. Kwa sababu hata yeye mwenyewe sijawahi kuona anaua hata mchawi. Alikuwa anaenda kwenye familia labda mtu kama Lazaro, yeye amekufa, hakujua hata amekufaje au ameroga au amekuaje. Anachofanya yeye anafufua.
Anafufua.
Anataka vitu vyote viende nini? Viende sawa.
Yule mwanamke, ulimleta yule mwanamke
Ehe, wakuua yeye hakumuua. Akasema bana, nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo yeye huduma ambayo alifanya ndio tufanye. Maana amesema yeye ndio kioo, yeye ndio njia. Sasa kama anapita njia nyingine ambayo hajapita, hiyo ni nani anakupitisha? Kwa hapo unajua ni akili tu za mtu zina, sio Yesu wala sio Biblia.
Ah.